Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Unguja linamshikilia mtu mmoja anayeitwa Maulidi Hassan Maulidi, ana umri wa miaka 18, kabila lake ni Mshirazi, anakaa Mwera Pongwe katika wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja. Huyu anashikiliwa kwa kosa la mauaji ya mtoto mdogo ambaye anaitwa Hadija Dadi Mhoda, ana umri wa miaka 6, ni mwanafunzi wa chekechea ama nursery school 2 na ni mkazi wa Mwera Jichaka Mabundi katika shehia ya Ubago, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Ilivyo ni kwamba tarehe 14 mwezi Novemba mwaka 2024 majira ya saa 1 asubuhi, mtoto huyu aliondoka nyumbani kwao akielekea shuleni. Mama yake alimsindikiza kidogo, lakini akampata kijana mmoja ambaye ni wa familia yao, akamwomba amsindikize kwenda shuleni. Kijana huyo naye alimsindikiza mpaka barabarani, mahali ambapo aliwaona wanafunzi wengine wanaokwenda kwenye shule hiyo, akamuunganisha aongozane nao kwenda shuleni. Kwa hiyo yule kijana akarudia njiani na yeye akiwa amezubaazubaa pale barabarani, ameshindwa kuchangamana nafikiri kwa mazoea na wale wenzake, ndipo huyu mhalifu ndio mtaja huyu Maulid Hassan alimnyakua, akamziba mdomo, akamuingiza kwenye jengo ambalo halijakamilika, tunaita boma ama wengine wanaita pagale. Akamuingiza mle akiwa amemziba mdomo, akamfanyia kitendo cha kikatili, maana alimuingilia kimwili, kitendo ambacho kilimsababishia kifo chake. Kwa hiyo mzazi aliendelea kusubiri mpaka saa 7 mchana akiamini kwamba mtoto wake yuko shuleni. Lakini baada ya kubaini kwamba hajarudi, alipiga simu shuleni kwa walimu kuuliza kwamba binti yake hajarudi nyumbani. Ndipo alipojulishwa kwamba binti yake siku hiyo hakufika shuleni. Kwa hiyo akaanza kufuatilia. Majira ya saa 9 alienda kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi Dunga, akijulisha juu ya wasiwasi wake kwamba binti yake hajarudi nyumbani. Ilipofika majira saa 10:30 jioni siku hiyo hiyo, vijana waliokuwa wanachunga mbuzi walibaini uwepo huyo binti kwenye jengo ambalo halijamalizika hilo, na walipoenda kucheki waligundua kwamba alikuwa amefariki. Taarifa zilizagaa pale mtaani, na ndipo jeshi la polisi kwa kushirikiana na raia wema walifika kwenye eneo la tukio na upelelezi ukaanza, upelelezi ambao umetufikisha mahali pa kumkamata mtuhumiwa na kubaini haya yote ambayo tunaongea. Hatua mbalimbali za upelelezi bado zinaendelea kwa kushirikiana na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kwa madhumuni ya kupata ushahidi wote muhimu, na baada ya kukamilika hizo hatua tutalipeleka jalada kwa wakili wa serikali kwa ajili ya hatua za kisheria. Asanteni kwa kunisikiliza.